Kwa mtu yeyote anayeweza kutoa au kupokea rushwa. Lakini sheria ya uchaguzi imetungwa pia, imetoa makatazo. Lakini kanuni za maadili ya uchaguzi pia zimetoa makatazo, ambayo katika kanuni hizi pamoja na sheria hii ya uchaguzi, makatazo yaliyotolewa ni pamoja na katazo la kutoa zawadi au ongo kwa mtu ili aweze kupigiwa kura. Sisi kama TAKUKURU sasa tumejipanga vipi? Baada ya kuwa tuna hii sheria nzuri ambayo inafanya kazi sambamba na sheria hizi nyingine nilizozitaja, tunatoa elimu kwa wadau mbalimbali wanaohusika katika uchaguzi ili waweze kukataa rushwa. Lakini kwa wale ambao wanaweza kukaidi na wakatenda kinyume na sheria, basi TAKUKURU inafanya uchunguzi dhidi ya vitendo vyote vinavyotendwa, vitendo vya rushwa, na itakapobainika kwamba huyo mtu ametoa rushwa, basi kesi itafikishwa mahakamani na hatua za kijinai zitachukuliwa dhidi ya huyo mtu.
Madhara ya rushwa kwa jamii ni mengi kama tulivyoweza kuelezwa na mwezeshaji. Kwanza, inamnyima mchaguaji au mwananchi kumchagua kiongozi anayemtaka. Ni moja ya madhara kubwa kabisa katika rushwa, kwa sababu inamnyima fursa ile ya yeye kumchagua kiongozi anayemtaka.
Shauri wananchi na wapiga kura kiujumla, ili mradi wao waweze kumchagua mtu ambao wamtakaye, wasipokee rushwa, ili mradi twende sawa, wamchague yule mtu ambaye wanamtaka, pale itakuwa haki imeenda na ataleta maendeleo sahihi, sio kupokea rushwa. Ukipokea rushwa, yule anayekupa wewe rushwa atafanya maendeleo kwa ajili yake mwenyewe kurudisha zile mali ambazo amepoteza.
Tumesikiliza hiyo elimu, kwa kweli tumeipokea kwa makini, yaani tena tumetosheka tena kiasi cha kutosha.
Ametutaka wagombea tuwe wajumbe sahihi wa kuonyesha njia sahihi ili wananchi wetu wasiweze kuingia katika shimo na mwisho wa siku kupata viongozi ambao si sahihi, ambao kimsingi watapelekea kuto kupata viongozi sahihi katika maeneo ambayo tunahitaji kupata viongozi sahihi. Na ndo kwa maana wameziwia kabisa rushwa, na yoyote atakayekuwa kiongozi akawa sehemu ya chanzo ya yeye kuwa kwenye eneo la mtoaji rushwa, basi tafsiri yake kiongozi huyo amekeuka utaratibu wa masomo haya ya leo ambayo tumeyapata.